Com na TV katika uchambuzi wa magazeti leo Septemba 23, 2016. Karibu sana mtu wa nguvu, jina langu naitwa Alice Tupa. Na nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii leo katika ukurasa wa mbele limeandika maandamano polisi watoa nuru kufanyika nchi nzima. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele, lakini unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine inasema wanasheria wa Tanesco wafunguka sakata la Escrow, wakili kotini tuhuma kughushi muhuri wa mahakama. Lakini pia katika ukurasa wa tatu kuna habari nyingine inasema ujenzi daraja la baharini Juni, Muhimbili kukomboa wasiosikia, muswada wa marekebisho katiba Zanzibar wakwama, majeruhi wa ajali ya Haisi habari njema. Lakini pia katika habari za michezo kuna habari inayosema Omoji aitisha Yanga kuelekea Oktoba mosi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 40 wa gazeti la Nipashe. Tukiangalia lakini habari hizi zote kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe, habari inayosema wanasheria wa Tanesco wafunguka sakata la Escrow licha ya kuamriwa kuilipa Standard Chartered Bank Hong Kong SCB HK zaidi ya shilingi bilioni 320 katika fedha za kigeni pamoja na riba. Mawakili wa shirika la umeme Tanesco wanaona shirika hilo la nishati kimsingi limeokoa takribani dola za Marekani 248.3 zaidi ya shilingi bilioni 540 katika hukumu hiyo, Nipashe imefahamu. Tanesco imeamriwa kulipa kiasi hicho wiki iliyopita katika hukumu ya mgogoro wake wa muda mrefu wa kisheria juu ya kampuni ya kufua umeme Independent Power Tanzania Limited IPTL. Fedha zilizookolewa na Tanesco zinatokana na ukweli kuwa mwaka 2010 SCB HK ilidai katika Baraza la Kimataifa la Usuluhishi wa Migogoro ya Uwekezaji ICSID jumla ya dola milioni 396.7 zaidi ya shilingi bilioni 860 kutoka kwa shirika hilo la nishati. Baraza la ICSID lenye makao yake jijini Washington DC, Marekani ni sehemu ya Benki ya Dunia na linagharamiwa na taasisi hiyo ya kimataifa ya fedha. Habari nyingine katika ukurasa wa pili inasema maandamano polisi watoa nuru kufanyika nchini. Kilio cha baadhi ya vyama vya siasa kudai mikutano ya hadhara na maandamano kiko mbioni kusikilizwa baada ya jana jeshi la polisi kuahidi kuwa litaviruhusu baada ya kufanya tathmini ya kina katika siku za hivi karibuni kuhusu hali ya usalama. Katika mkutano wake na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana, kamishna operation na mafunzo ya jeshi hilo Nsato Msavya alisema ameondoa zuio la vyama vya siasa kufanya mikutano ya ndani baada ya kuridhishwa na hali ya kiusalama iliyopo nchini sasa. Katika mkutano wake na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana, kamishna operation na mafunzo ya jeshi hilo Nsato Msavya alisema ameondoa zuio la vyama vya siasa kufanya mikutano ya ndani baada ya kuridhishwa na hali ya kiusalama iliyopo sasa nchini. Msavya alidai kuruhusiwa kwa mikutano ya ndani hakujatokana na msukumo wowote kutoka nje ya jeshi hilo isipokuwa kuridhisha kwa jeshi hilo kuhusu hali ya kiusalama hasa katika shughuli za kisiasa nchini. Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa tatu inasema ujenzi daraja la Salenda kuanza Juni. Ujenzi wa daraja la Salenda linalounganisha eneo la Coco Beach na eneo la Aga Khan kupitia baharini jijini Dar es Salaam. Ujenzi wa daraja la Salenda litakalounganisha eneo la Coco Beach na eneo la Aga Khan kupitia baharini jijini Dar es Salaam unatarajiwa kuanza Juni mwakani baada ya serikali kukamilisha mchakato wa upatikanaji wa fedha za ujenzi kutoka benki ya Exim ya Korea. Rais John Magufuli alisema hayo muda mfupi baada ya kufanya mazungumzo na balozi wa Jamhuri ya Korea nchini Song Gem Yang Ikulu Dar es Salaam jana. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, Rais alisema ujenzi wa daraja hilo litakalokuwa na urefu wa kilomita 7 zikiwemo kilomita 1.4 zitakazopita baharini unatarajiwa kukamilika mwaka 2020 na daraja hilo litasaidia kupunguza adha ya msongamano wa magari jijini Dar es Salaam. Bado tukiangalia habari nyingine katika gazeti la Nipashe, katika ukurasa wake wa 5 wa gazeti hili kuna habari inasema muswada wa marekebisho katiba Zanzibar wakwama, Baraza la Wawakilishi Zanzibar BLW. Kukwama huko kumetokana na wajumbe kuomba muda kuyapitia marekebisho hayo. Muswada wa marekebisho ya katiba ya Zanzibar ulikuwa uwasilishwe jana na waziri wa nchi ofisi ya Rais Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora Haruni Ali Suleimani katika kikao cha BLW kinachoendelea. Zote ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti la Nipashe. Gazeti la Mwananchi tukiangalia leo limeandika polisi yalegeza masharti siku 8 kabla ya ukuta, yaruhusu mikutano ya ndani ya vyama vya siasa, wabunge ikisema imeridhishwa na hali ya usalama. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine inasema vumbi la JPM laondoka na watu 13, mtoto asimulia jinsi baba, mama na mdogo wake walivyoteketea, mhadhiri chuo kikuu mbaroni kwa kumkashifu Rais Magufuli. Lakini pia kuna habari nyingine ambazo Nasema harambee ya Profesa Muhongo akusanya shilingi 40,000 Bukoba, daraja refu kuliko yote nchini kujengwa ndani ya miaka 3. Lakini katika habari za michezo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi inasema Yanga yaifunika Simba Afrika. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Lakini tukiziangalia habari hizi kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, habari inasema vumbi la Magufuli laondoka na watu 13. Vumbi aliloliacha Rais John Magufuli baada ya ziara yake ya ghafla katika ofisi ndogo ya makao makuu ya CCM. Na gazeti la Uhuru limeisomba bodi ya wakurugenzi ya Uhuru Media Group inayoendesha gazeti la Uhuru na kituo cha redio cha Uhuru FM. Mwenyekiti na wajumbe wa bodi hiyo wameamua kwa hiari yao kujiuzuru ikiwa ni siku 3 baada ya mwenyekiti huyo CCM kufanya ziara. Rais alifanya ziara hiyo Jumatatu kuanzia saa 3:30 asubuhi hadi saa 6:30 mchana akitembelea ofisi ndogo ya makao makuu ya CCM na Uhuru, zote zikiwa mtaa wa Lumumba jijini Dar es Salaam, ambapo alielezwa matatizo kadhaa yanayowakabili wafanyakazi wa gazeti hilo la chama hicho na wafanyakazi kabla ya kuahidi kuchukua hatua. Habari nyingine katika ukurasa wa 3 nasema mtoto asimulia jinsi baba, mama na mdogo wake walivyoteketea ajali ya basi. Walipoondoka nyumbani wakiwa wanne, familia ya watu wanne walikuwa na furaha na hawakujua jambo ambalo lingetokea asubuhi hiyo. Lakini familia hiyo iliyokuwa na baba, mama na watoto wawili imeacha simanzi kubwa, kwani watatu kati yao walifariki dunia katika ajali ya basi iliyotokea kwenye kijiji cha Mwamaya Kwimba na kumwacha Moses Lukala mwenye umri wa miaka 9 akibaki mtoto pekee. Ajali hiyo ilihusisha daladala iliyokuwa ikitokea kijiji cha Shilima kwenda Nyegezi na basi la Super Shem lilokuwa likielekea Mwanza kutokea Mbeya Jumanne iliyopita iliua watu 13 wakiwemo wazazi wa Moses na mdogo wake. Akizungumza akiwa katika hospitali ya rufaa ya Bugando, Moses alisema, nasikitika kupoteza wazazi wangu, nilikuwa na mama Monica Shija na baba yangu Constantine Emmanuel na mdogo wangu Irene Emmanuel. Tulikuwa tunakwenda kijiji cha Bukumbi kusalimia ndugu zetu. Muuguzi kiongozi wodi alikolazwa Moses Emmanuel Msagara alisema mtoto huyo alivunjika paja la kushoto na kwamba hali yake inaendelea vizuri na hapa alipo hana ndugu. Licha ya kwamba anaendelea vizuri, tunaomba ndugu ajitokeze kuja kumuona. Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa huu wa 3 inasema mhadhiri chuo kikuu mbaroni kwa kumkashifu Rais Magufuli. Idadi ya watu wanaokamatwa kwa tuhuma za kumkashifu Rais John Magufuli kupitia mitandao ya kijamii imezidi kuongezeka baada ya polisi kumkamata mhadhiri wa chuo kikuu kishiriki cha elimu ya Mkwawa Dr. Oscar Magava mwenye umri wa miaka 48. Dr. Magava amekuwa mtu wa 10 kukamatwa na polisi katika kampeni za jeshi hilo kudhibiti uhalifu chini ya uhalifu wa mtandaoni. Kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Julius Mjenge alisema Dr. Magava alikamatwa akiwa Sumbawanga na alirudishwa mkoani Iringa. Mjenge alisema Septemba 15 mwaka huu alipata taarifa kuwa mhadhiri huyo anatumia mitandao ya kijamii kumkashifu rais. Alisema waliamua kumsaka na walipopata taarifa kuwa Dr. Magava amekwenda Sumbawanga waliwasiliana na polisi wa huko wakamkamata na kumrudisha Iringa. Na hizo zote ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Mwananchi, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Jambo Leo, leo limeandika demokrasia, polisi sasa yaruhusu mikutano ya ndani, mikutano ya hadhara yawekwa kiporo, wapinzani watoa kauli nzito. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jambo Leo. Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa mbele wa gazeti inasema serikali yaonya dhidi ya kampuni za ajira, Lukuvi kuanika chanzo cha migogoro ya ardhi. Lakini pia kuna habari inasema mdahalo kukata mzizi wa fitina Marekani, stendi ya pania kuivurugia Yanga. Zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Mtanzania Afrika Yakinifu leo limeandika IPTL yageuziwa kibao Escrow, yatakiwa kuirejeshea Tanesco bilioni 216.2, jopo la magwiji wa sheria lazidi kupambana. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Habari nyingine nasema jeshi la polisi laondoa zuio mikutano ya siasa nchini, mfumo wa kudhibiti ajali za mabasi waja. Lakini katika habari za kimataifa kuna habari inasema Hillary Clinton aongoza kura za maoni, na katika habari za burudani kuna habari inasema Juma Nature asema ma DJ wekeni viwango vya rushwa ili ijulikane. Na katika habari za burudani katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mtanzania kuna habari inasema Juma Nature asema ma DJ wekeni viwango vya rushwa ili ijulikane. Ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 27 wa gazeti la Mtanzania. Tukiliangalia gazeti la Habari Leo nalo leo katika ukurasa wa Limeandika mikutano ya ndani ya vyama sasa ruksa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Tanesco kukata rufaa uamuzi kuilipa benki. Hospitali ya kisasa Mloganzila kuanza Januari kutibu magonjwa ya moyo, saratani na figo, kuwa na wodi ya VIP. Ni habari hiyo nyingine ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti inasema bodi ya Kimbisa yajiuzuru Uhuru, ujenzi wa daraja jipya la Salenda da katika maeneo ya Coco Beach utaanza Juni mwakani. Lakini pia kuna habari nyingine inasema madereva waliotekwa nchini DRC wamesema wapo tayari kuendelea na kazi hiyo. Zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Habari Leo, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Habari Leo. Tanzania Daima, sauti ya watu, leo limeandika Magufuli yang'oa bodi ya Kimbisa, yamwandikia barua kuomba kujiuzuru. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Wamebana wameachia mikutano ya kisiasa nchini. Ni habari nyingine hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 5. Wapinzani wazuiwa kutibiwa nje. Kampuni yaomba maombi ya ndulu mafuru ya tupwe. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo unaweza kusoma katika ukurasa 8 inasema taasisi ya moyo yahitaji madaktari. Na katika habari za michezo kuna habari inasema Kilimanjaro Queens wapokelewa kwa kishindo da. Zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiangalia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, leo limeandika vyama vya siasa vyapewa ahueni, polisi waondoa zuio la kutofanya mikutano ya ndani, maandamano, mikutano ya hadhara bado yazuiliwa. Habari nyingine nasema taasisi za changia milioni 172, Majaliwa aomba michango zaidi ya hali na mali. Maandamano kumpongeza JPM kuzuia mikutano Septemba 27 UDPP. Maandamano kumpongeza JPM kuzuia mikutano Septemba 27 yasema UDPP. Bodi ya vyombo vya habari CCM yajiuzulu. Lakini tukiangalia habari nyingine nasema wanahisa Nicole wanataka kueleza ukweli, yasema Mosha. Na katika habari za michezo katika ukurasa huu ambao la gazeti la Majira kuna habari inasema Hans Popo asema sasa ni zamu ya ajibu. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu ambao la gazeti la Majira, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukimalizia na gazeti la Uhuru ukweli daima limeandika leo daraja la aina yake kujengwa, ujenzi kuanza Juni, kuunganisha Coco Beach na Aga Khan. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Kimbisa na bodi yake waamua kuachia ngazi, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4. Serikali yaagiza kubadilisha utaratibu ukaguzi mabasi. Mhadhiri mbaroni kwa kumkashifu JPM, ni habari hiyo nyingine ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Na ni habari hizo zote ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiingia katika magazeti ya udaku leo tuna gazeti la Q na gazeti la Ijumaa, ambapo gazeti la Q kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele lina habari tu nyingi na ukurasa wa nyuma vile vile, na gazeti la Ijumaa vile vile kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele unaweza kupata habari zake tu nyingi na ukazisoma na ukurasa wa nyuma vile vile. Na katika magazeti ya michezo leo tuna gazeti la Champion, Mwana Sport, ambapo tukianza moja kwa moja na gazeti la Champion katika ukurasa wa mbele limeandika Plujim dhidi ya Umoji, ubabe kila kona. Umoji ndiye aliyeanza kukomoa, Plujim akamaliza kwa hasira. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele zaidi katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Champion. Habari nyingine nasema mzee Akilimali asema Simba wapo vizuri ila, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Mbinu mpya za ushindi Yanga balaa. Lakini pia kuna habari inasema kudadadeki Man U dhidi ya Man City tena. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti la Champion kuna habari inasema Balotelli kawa mtamu atupia tu, ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa huu wa nyuma. Messi aumia nje wiki 3. Lakini tukimalizia na habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Champion kuna habari inasema Man United dhidi ya Man City once again, ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Champion. Tukiangalia gazeti la Mwanasport limeandika o kama utani hao wanasepa, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Kelvin Yondani hafai, aigaragaza vibaya Simba. Na huu ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti kutoka hapa millardayo.com na ITV, lakini unaweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo hilo Millard Ayo. Promotion ya Kamata Mpunga bado inaendelea, mtu wangu wa nguvu, hujachelewa kabisa. Andika neno go kwenda namba 15544 na kuweza kujibu maswali rahisi kutoka Vodacom. Unaweza kujishindia kitita kuanzia 500,000, milioni 1, milioni 5 hadi milioni 20 kutoka Vodacom. Jina langu naitwa Alice Tupa.